Aliyerudisha ni nani hujui, lakini wakalikuta pale. Mfano wa mwisho kuhusu jiwe. Nataka nikufundishe na mifano kwa sababu nataka nijenge msingi uweze kunielewa. Tulikuwa na mama mmoja rafiki yangu miaka hiyo ya zamani sana, kama miaka 15 imepita sasa. Alikuwa kwenye timu yangu ya maombi, tulikuwa tunaomba pamoja na yule mama. Yule mama akawa na kijana wake anamsumbua sana. Anapelekwa shule, anapiga walimu, ameshahamisha shule zaidi ya 5. Kipindi hicho kijana yuko form 4. Akipelekwa shule hii anaondoka, anapiga walimu, anapiga walimu, anapiga walimu. Tumeomba na kuomba. Ndio maana ninakufundisha hivi vitu ili ujue. Tumeomba na kuomba. Ameombewa mpaka kila mtu unayemfahamu wa maombi wamemuombea. Lakini bado ukorofi wa yule kijana umebakia pale. Siku moja tukawa tumetoka kwenye maombi yetu, tumeenda sehemu za Mkuranga, ndani ndani huko kuomba, kupata utulivu kuomba. Tulipoingia kwenye ile kambi ya maombi namna hii, ninaletewa jiwe, alafu mtoto wa huyo mama yuko pembeni. Hatujaanza kuomba, tumeingia tu kwenye mahali ambapo vijana walikuwa wameandaa kambi ya maombi. Nimekanyaga tu pale, ninaona mbele yangu jiwe, namuona mtoto wa huyo mama yuko pembeni hapo. Nasema nakufundisha hivi kwa sababu na wewe vinaweza vikakutokea vitu vya namna hiyo, aidha waziwazi au kwa ndoto, ili usianze kukimbia, ujue namna ya kufanya. Tukaingia sasa kwenye maombi. Ninaingia kwenye maombi, naona jiwe, alafu namuona mtoto huyo mama amekaa hapo pembeni namna hiyo. Tulimaliza session ya kwanza ya maombi. Wakati wa mapumziko nikamuita yule mama, nikamwambia kuna shida, na pengine hii ndio sasa Mungu atatupa ufumbuzi kwa ajili ya kumwokoa huyo mtoto wako. Akaambia shida, nikamwambia naona jiwe na mtoto wako amekaa hapo pembeni. Hebu fikiria, huyu mtoto hamjamjengeaga madhabahu ya aina yeyote, kwa sababu walikuwa ni Wachaga. Wachaga hamjambo. Haleluya. Walikuwa Wachaga wale wote. Yule mama akasema aha, si unajua na wewe kikumbushwaga kitu chako ulichokuwa umesahau. Aha. Akaambia mtumishi, nimejua, nimekumbuka. Akaniambia sasa chikisa, ananiambia yule mtoto alipozaliwa, alizaliwa Dar es Salaam. Alipofikisha umri fulani wakasema wapeleke wapi? Moshi, kama vile unavyofanyaga wewe, au wampeleke Moshi kule. Wakapeleka Moshi. Babu yake alishakufa. Babu yake alishafanyaje? Alishakufa. Wakaenda, baba yake akaenda kwenye kaburi la babu, akachukua jiwe, akaja akalichimbia mahali fulani shambani. Nisikilize vizuri. Akalichimbia shambani, akasema baba, kule kumeshakuwa mbali, tunakuleta nyumbani. Anasema na jiwe alilolichukua kwenye kaburi la baba yake. Ni baba wa mtoto anaongea. Sasa kule kaburini kumeshakuwa mbali, ila tumechukua sehemu ya jiwe kwenye kaburi lako, tukiamini utakaa hapa, tutakuwa tunafanya ibada zetu hapa. Baba akachinja mbuzi, akamleta yule kijana wake, akamsimamisha kwenye lile jiwe, ishara kwamba amesimama kwenye kaburi la baba yake. Anamwambia baba, nimepata mtoto wa kiume, tena baba ni wa jina lako, mpokee, muingize kwenye ukoo. Mizimu ikampokea, ikafuatilia kwenye familia hiyo. Hakuna kitu cha elimu, hakuna kitu cha elimu. Ikaanza kusumbua sasa na yule kijana alipofika form 4. Ni kupiga walimu. Kijana ana nguvu za ajabu, ni mfupi kama stuli, lakini ana nguvu. Walimu watu wazima wanapigwa, wanadondoka, wanashangaa ni nguvu za namna gani. Kumbe ni mzimu huko ndani. Unasema sisi hatusomagi, huu tulishakabidhiwa kwenye kaburi. Lakini kitu kilichofanyika, walienda wakachukua jiwe, Wakalichimbia sehemu, wakaamini kwamba wamemleta yule mtoto, walimleta babu nyumbani, na babu mizimu ikapokea. Fikiria namna yule mama alivyohangaika na maombi. Maana ile kijana alifungua kuanzia darasa la 7 ndio alianza kusumbua. Mtoto amefika form 4. Lakini shida ilianzia kwenye jiwe lililotoa kaburini. Lakini kwa wale Wachaga walioko hapa, kwa wale ambao hawajaokoka, huwa kuna jiwe linachimbiwa katikati ya nini? Linachimbiwa katikati ya kiwanja. Pale ndio vijana watoto ndio mtakula chakula pale, watafanya matambiko yao pale, linachimbiwa pale jiwe. Na ni madhabahu ambayo inafanya kazi. Na inafanya kazi na mizimu. Sasa vinaweza vikafanywa hivyo, au wazee wakaondoka, kikabaki kizazi kingine ambacho hakijui hayo mambo. Haina maana kwamba hujui ndio kwamba yani utateseka tu, kwa sababu vile ni vitu ambavyo vimeletwa kiuhalali nyumbani, vitashughulika na watoto na wajukuu zako, kwa sababu vililetwa vina uhalali kwenye hiyo familia, hata kama huvifuatilii. Dawa moja ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kuisimamisha madhabahu ya Mungu, kuing'oa madhabahu ya adui na kuisimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai. Pe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Tulipotoka kwenye yale maombi, nikamwambia baada ya siku 3 tutaenda Moshi kuivunja hiyo madhabahu. Tutoka baki nyumbani, sisi tukaenda Moshi na mama na waombaji wengine. Tukafanya maombi kwenye ile madhabahu. Wakati tunafanya maombi kule Moshi, mtoto alikuwa kwenye shule moja sana maarufu hapa Dar es Salaam. Mtoto amedondoka, amezimia, alizimia masaa 6. Masaa 6. Tulivyomaliza ile huduma tukasema amen. Walikuwa washampeleka hospitali, kijana kaamka.